Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji na wale ambao mnapea sapoti kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Sunday. Nikope zenu dakika chache sana niwapashe yale ambayo yametendeka, kwa sababu hilo ndilo jukumu na kazi ambayo mmeweza kunipea niwe jicho lenu la tatu katika taifa letu la Kenya. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 12 Januari mwaka 2025, Rais Ruto alikuwa anapaswa kuhudhuria hafla ya kikanisa upande wa Mlima Kenya, yani Central Kenya. Lakini kufika siku ya Jumapili tarehe 12 mwaka 2025 asubuhi kabisa, National Intelligence Service ikaweza kucancel hiyo ziara ya Rais William Ruto kuelekea upande wa Mlima Kenya. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka National Intelligence Service kufutilia mbali hafla ya kikanisa ambayo Rais Ruto alikuwa ameratibiwa kuelekea upande wa Mlima Kenya, Central Kenya, eneo la kati? Jinsi ambavyo kituo hichi kiliweza kuripoti ni kwamba another Sunday passes with President Ruto skipping a church service in Mount Kenya region. When was the last time he worshipped there? Alafu wakaja wakatuambia kwamba President William Ruto is attending okay, President William Ruto is attending the church service at the United Pentecostal Church of Kenya in Dagoretti North, Nairobi. So baada ya Rais William Ruto kulazimika kukatisha hafla ya kikanisa ambaye alikuwa anaelekea upande wa eneo la Mlima Kenya, aliweza kuamua kwenda kanisa upande wa Dagoretti North, Nairobi. So National Intelligence Service wakaamua kukatisha ziara ya kanisa upande wa Mlima Kenya, wakamwelekeza kwamba aende kanisa upande wa Nairobi, Dagoretti. Unajua kitu ambacho kimeweza kupangwa alafu all of a sudden kiweza kutupiliwa mbali, wapenzi watazamaji, trust you me, hiyo ni kazi ya National Intelligence Service. Imeweza kusikiliza ground, wameweza kufikisha ujumbe kwa serikali, kwa sababu kuna shirika la kiserikali ambalo limeweza kupewa taswira. Shirika la kiserikali ambalo limeweza kupewa kazi, kazi yake ni kusikiliza ground, kazi yake ni kuchunguza, kazi yake ni kunusa kila ambacho Wakenya wanasema. Mimi kazi yangu ni kutumia ishara ndiposa muweze kuelewa jamani kila ambacho namaanisha. So kuna shirika la kiserikali ambalo limeweza kupewa kazi kunusa, Kunusa ground, kujua jinsi ambavyo ground inasema. So wakaweza kuambia serikali, nenda kanisa kwingine. Ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kusababisha mpaka National Intelligence Service kufanya hivyo? Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Kama wewe ni mgeni, fanya tu ima uweze kupiga subscription. Alafu mpenzi mtazamaji, unaweza ukasupport kituo hichi kwa kuweza kukinunulia credit, maybe kahawa, maybe datas na maybe kusubscribe na kushare. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Hichi ni kituo ambacho ni independent, kituo ambacho kinajisimamia, na kipindi ambapo kituo kinajisimamia hakiwezi kikajisimamia bila ya support yenu wapenzi watazamaji. Karibu tusonge mbele. Reason number one ambayo iliweza kufanya Rais Ruto National Intelligence Service kusimamisha hafla ya kikanisa ambayo rais alikuwa anapaswa kuelekea upande wa Mount Kenya is because of the growing rebellion in Mount Kenya. Growing rebellion, Kukataliwa kwa serikali eneo la Mlima Kenya stroke hostile reception. Kipindi ambapo serikali inazidi kukataliwa sehemu moja, inamaanisha kwamba ile serikali ikiongozwa na rais wakielekea ile sehemu, trust me, watapata makaribisho ambayo si mazuri. Hostile reception. Maybe ataenda kuzungumza kama ni kanisani, anapigiwa kelele. Maybe baada ya kutoka kanisani, unajua Rais Ruto ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumza na watu. Akipata umati wa watu zaidi ya 20 hivi, anazungumza na wao. Akagundua kwamba maybe akitoka kanisani mahala ambapo alikuwa ameratibiwa kwenda upande wa Mlima Kenya, akienda kuzungumza na wananchi atapigiwa kelele. Hostile reception. Na ni kitu gani ambacho kitaweza kikasababisha ama kitu ambacho kimeweza kusababisha Mount Kenya to grow, Mount Kenya to rebel against this regime? Number one, it is because of the misplaced priorities. Badala ya kuweza kushughulikia yale mahitaji ambayo wananchi wanataka, serikali hii wanauza vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Badala ya kuweza kushughulikia masuala ambayo wananchi wanataka kama vile elimu, serikali hii imeweza kuamua ni kuweza kuwapiga Wakenya vita, kuweza kuamua kitu ambacho wanawaambia ni taxes, badala ya kuweza kushughulikia masuala ambayo wananchi wanahitaji. Number two, unfulfilled campaign promises. Hili ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumza hapa usiku mchana. Serikali iliweza kuahidi wananchi mambo mengi kipindi cha kampeni, lakini mambo hayo mpaka sasa hivi bado hayajaweza kutimizwa, kama vile vijana kupewa kazi, kama vile mama mboga kujumuishwa ndani ya serikali. Kitu ambacho serikali inazidi kufanya ni kuendelea kurecycle tycoons, kuendelea kurecycle watu ambao ni matajiri na kuwaweka ndani ya serikali, akina Mutahi Kagwe, akina William Kabogo, akina Mwangi wa Iria, watu wanawekwa ndani ya serikali. Those are the tycoons. Hao ni matajiri. Akina mama mboga wanaachwa pale chini. Kitu kingine ni overtaxation. Serikali hii inazidi kuwaongezea wananchi ushuru usiku kucha, kila mchana, kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi kukataa serikali. Number three, it is because of under growing rebellion. It is because of betrayal, political betrayal. Aliweza kuambia kwamba ataleta kina Raila Odinga, viongozi wa opposition, hataweza kuleta ndani ya serikali kwa sababu wale viongozi waliweza kuharibu serikali ya Jubilee. Sasa hivi ameweza kuwaleta ndani ya serikali, and that is the reason as to why umeweza kuona watu kama vile Ndindi Nyoro hawazungumzi kwa sababu opposition wale ambao akina Ndindi Nyoro walikuwa wanasema kwamba hawatakuja kwa serikali, wako ndani ya serikali, wao ndio wako jikoni, wao ndio wanapanga jinsi ambavyo serikali hii itaendeshwa. Abductions ndio iliweza kufanya William Ruto akakosa kwenda upande wa Mlima Kenya. Mfano, kuna Simon Githinji mwenye aliweza kutekwa nyara kutoka upande wa Nyeri wiki hii ambayo inaisha Jumatano. Wananchi wakaandamana upande wa Nyeri, wakafunga barabara ya Nyeri Nyahururu. Kile kitendo kiliweza kufanya William Ruto safari yake kuelekea upande wa Mlima Kenya ikaahirishwa. Kwa sababu gani? Hawezi akaenda pale na wananchi wanaandamana, itakuwa ni embarrassment kwake. Number 2, kitu ambacho kiliweza kufanya William Ruto akakosa kuelekea upande wa Mlima Kenya siku ya Jumapili kwenye hafla ya kikanisa ambayo alikuwa ameratibiwa, it is because of growing Gachagua's influence in Mount Kenya. Umaarufu wa Rigathi Gachagua unazidi kuenea, kuzidi kukua kwa kasi sana upande wa eneo la Mlima Kenya kila kukicha. So kile kitendo kingefanya William Ruto kujiona kama, yani kujionea aibu upande wa Mlima Kenya, because William Ruto yeye ndiye aliweza kuchochea mpaka Gachagua akaondolewa mamlakani. Alafu anaenda pale anapata kwamba mtu ambaye aliweza kufukuza kwa serikali ndiye anapendwa zaidi. Meaning wananchi wangekataa kumsikiliza William Ruto, wamsikilize Rigathi Gachagua. So because of growing Rigathi Gachagua's influence in Mount Kenya, iliweza kusababisha William Ruto kutoenda pale. Number 3, it is because of harsh speeches from MPs who are allied to William Ruto. Kuna hotuba kalikali ambazo zimekuwa zikitolewa kutoka kwa wandani ama kutoka kwa wabunge ambao ni wandani wa Rais William Ruto. Siku za hivi karibuni umeweza kuona wabunge, mawaziri wakitishia wananchi wala ambao wanafanya nini? Wanakataa serikali ya Bwana Ruto. The likes of Kimani Ichung'wah amekuwa akitishia wananchi, anaongea vibaya kuhusu wale ambao wanapiga msasa serikali. Mfano, Kimani Ichung'wah over the week aliweza kuzungumza kuhusu Wakenya wetu ambao wanaishi Marekani, Wakenya wetu ambao wanaishi upande wa United Kingdom, yani in short Kenyans who are in diaspora, eti kwamba wao wanakataza wananchi wasijisajili kwa SHA, wao wakiendelea kufaidika. So Kimani Ichung'wah aliweza kuzungumza vibaya kuhusu Wakenya wetu ambao wanaishi upande wa diaspora, kitu ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kumsomea vikali sana Kimani Ichung'wah kwenye mitandao ya kijamii. Uliweza kumuona Farah Maalim akiwatukana akina mama, kina baba, akina Gen Z ambao wanakataa serikali ya Bwana Ruto, eti jina fulani ambalo sitaki kulizungumza. So William Ruto aliweza kuhisi kwamba tena akiandamana na hawa wabunge kuelekea upande wa Mount Kenya wataenda kuongea matamshi mabaya, kitu ambacho kitasababisha wakimbizwe. Harsh speeches from MPs who are allied to William Ruto. Number 4, na ya mwisho, I think it is because of the scenes of embarrassment from Embu during last year's William Ruto tour to Embu County. Mnakumbuka kuna kipindi ambapo William Ruto aliweza kuelekea upande wa Embu last year, mahala ambapo aliweza kupatana na Gachagua, wakapatana na Uhuru Kenyatta. Gachagua was cheered. Uhuru Kenyatta was cheered, but him William Ruto was heckled. William Ruto was heckled because of punitive government policies. Ushuru mwingi, sheria ambazo serikali inapitisha kalikali ziliweza kusababisha William Ruto akapigiwa kelele upande wa Embu. Forced government projects. SHA tumeweza kulazimishwa kuichukua. Mradi wa nyumba za bei nafuu tumeweza kulazimishiwa jamani, pamoja na mambo mengine. Forced evictions, e.g. in Nairobi. Watu wengi wameweza kubomolewa nyumba zao jijini Nairobi. Watu wengi wameweza kukatazwa wasifanye biashara jijini Nairobi CBD. Akina mama ambao wanafanya kazi zao za biashara Marikiti, pamoja na soko la Gikomba wameweza kufukuzwa. Hayo ndiyo yaliweza kusababisha William Ruto akapigiwa kelele upande wa Embu, na alipoweza kukumbuka kelele ambayo aliweza kupigiwa upande wa Embu, kasema tu wacha aweze kuelekea upande wa Nairobi, Embakasi North, yani Nairobi Dagoretti North, aweze kushiriki kanisa pale. Sijui ni lini William Ruto ataamua kuelekea upande wa Mount Kenya aende kanisa pale, lakini hayo tunazidi kusubiria tuweze kuona. Ni hayo tu nimeweza kukuandalia tuweze kupatana kwa wakati ujao. Mpenzi mtazamaji, tafadhali continue subscribing, continue supporting this channel, because without your support this channel cannot go ahead. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Watu wa upande wa Marekani wale ambao wameweza kuathirika na mkasa wa moto, jamani, tunazidi kuwaombea, Mwenyezi Mungu azidi kuonekania. See you in the next video.